Taarifa inayofungamana na siasa, viongozi wakuu serikalini Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamehudhuria ibada ya Jumapili katika maeneo tofauti. Akiwa kwenye kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto ameendelea kutetea sera za serikali yake ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu pamoja na bima mpya ya afya ya SHA. Kwa upande mwingine, Gachagua akiwahutubia tu waumini kwenye kaunti ya Embu amesisitiza haja ya kuwepo kwa amani wakati wa zoezi tu au harakati za kumbandua uongozini. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya Rais William Ruto kukatiza ziara yake ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana lililoko eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, bila kutoa sababu kamili za kukatiza ziara hiyo, Naibu Rais Rigathi Gachagua anayekumbwa na tishio la kuondolewa mamlakani baada ya bunge la kitaifa kupiga kura ya kutokuwa na imani naye, afisi yake ilitoa taarifa ya yeye kuhudhuria ibada katika kanisa hilo. Alifika hapo saa 3 asubuhi akiandamana na mkewe Pastor Dorcas Gachagua miongoni mwa viongozi wengine. Naibu Rais ambaye amewasilisha kesi nyingine mahakamani akimtaka jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kuamrisha bunge la seneti kusimamisha zoezi la kumwondoa mamlakani Alhamisi wiki lijalo. Aidha, ameelezea kuwa na imani na idara hiyo ya mahakama.
Na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini, lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Kadhalika, Gachagua amedai yeye na Rais William Ruto walichaguliwa na wananchi. Anasema ni kinaya kwa wabunge kumwondoa mamlakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye, huku akisisitiza ni lazima uamuzi wa Kenya uheshimiwe.
Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? Na ndio mimi namshukuru huyu mjumbe wenu Gitonga Mukunji, alipiga kura. Alipiga kura, alisikiza watu wa Embu vile wanasema. Hata huyu WN alikuwa ameandika barua, akakuja Embu akasikiza watu, akapinduka. Akafuata vile wananchi wanafanya nini? Kwa sababu sisi zote ni watu ya kuchaguliwa. Na ni vizuri usikize ile watu ambayo wamefanya nini? Chagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike. Kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5.
Kwingineko, Rais William Ruto alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani jijini Nairobi, ambapo alikwepa kuzungumzia swala la kubanduliwa kwa naibu wake na badala yake alihakikishia Wakenya kuwa watapata huduma muhimu za serikali ikiwa ni pamoja na afya, nyumba za bei nafuu na kuliunganisha taifa kwa manufaa ya maendeleo.
For the first time, every Kenyan will have a health insurance. For the first time. And it is because that's what the Bible says. That's what the Bible teaches. That we lift those at the bottom.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.